Sara inakwenda kufidiwa tangu Seru hata Kilimanjaro hata Rungwe hata bahari zote za nchi zitasujudu, manake Mungu wa Ibrahimu ametutangulia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ili kurudisha yote yaliyoliwa na palale na nzige na madumadu. Kwetu hakuna uganga wala uchawi utakaofanikiwa, asema Bwana wa majeshi. Haleluya!
Mwaminifu, mwaminifu. Ombeni, ombeni mtapewa, ombeni Ombeni, ombeni mtapewa.
Kwanza ningependa kuchukua wakati huu kukaribisha. Ubarikiwe sana. Umefanya jambo la busara kushiriki ibada ya leo, na naamini ibada hii itafanyika baraka kwako na kwa wanaokuzunguka. Na kwenda kanisa kimsingi sio jambo la hiari, ni jambo la lazima. Ukiona mtu anakataa kula ugali, jua na matatizo. Mtu yoyote ambaye ana afya njema hawezi kuacha kula. Mmemwekea pale chakula, chai ya asubuhi hali, uji hanywi, jua ana matatizo, afya yake haiko salama. Inabidi akapimwe kwa nini anakataa kula. Alikadhalika mtu ambaye anakataa kwenda kanisani sio mzima, kwa sababu mwili huu, mwili wa nje tunaujenga kwa chakula, lakini mwili wa ndani unajengwa na kwenda, unajengwa na kwa mtu kwenda kanisani, Biblia kuisoma, kama Muislamu kwenda msikitini kupata mawaidha. Ndio bwana, ili wewe Muislamu hai lazima kila Ijumaa uende ili uhai ule usiishe. Alikadhalika ndio. Na ukiacha kwenda kanisani, ukiacha kuomba, ukiacha sawa, mimi bwana nimeomba sana, nimesali sana, hata nikisali sioni matokeo. Mgonjwa kama anaumwa sana, mkimwekea drip angalau unasikia anapumua. Mkitoa mapigo ya moyo yazidi kushuka, mtatoa mtaweka tu. Huku mkitafuta utaratibu mwingine wa kumsaidia, sio? Mkiendelea kualika madaktari na madaktari, mkiendelea kubadilishia dawa, usitoe drip ile. Sasa ukaona unaombewa, unasali, unaomba, hayaendi. Je, ukiacha kuomba tena itakuwaje? Apige tu mahesabu mwenyewe. Hali mbaya hapo ndio unasali. Sasa fikiria usingekuwa unasali ingekuwaje? Nadhani hata mtu akusalimia barabarani ungelikosa. Shetani mruhusu akunyang'anye kila kitu, lakini usikubali akunyang'anye matumaini. Na mimi naamini Mungu ana jambo la maana kwa kila mtu. Inakuwa tu ni swala la wakati. Lakini naamini Wakati wako unakuja. Naamini wakati wako unakuja. Na wakati uliokubalika ni sasa. Paulo mtume anasema wakati uliokubalika ni sasa. Kila mtu ameandikiwa mambo yake. Mwingine baraka yake iko kanisani. Mwingine baraka yake iko kwenye mizimu ya kwao. Mwingine baraka yake iko kwa waganga wa kienyeji. Tofauti yake ni hii. Yesu anasema baraka isiyotokana na Mungu huambatana na huzuni. Tofauti yake ni hii. Ushirika wa mwanadamu na shetani. Shetani haji ila kuchinja na kuharibu. Na iko njia inaonekana sawa machoni pa mtu, anasema Selemani, lakini mwisho wake ni mauti. Unaweza kwenda kwa mganga wa kienyeji ukafanikiwa, lakini mwisho wake ni mauti. Sio mauti ya kifo kile. Sababu shetani na mwanadamu ni kama spare ya baskeli na ya gari, huwa vikai pamoja. Hata ukifunga, hata ukilazimisha, baadaye lazima kuna madhara. Amen. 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 Lakini baraka ambayo mtu anaipata katika mikono ya Mungu Baba huwa haichanganyi na majuto, na huwa haikomi. Ni endelevu, inaruka kizazi na kizazi, inakwenda kwa watoto wa watoto wa watoto. Ndio, kwa mujibu wa Biblia. Hata kama watoto wako watakuwa hawampendi Mungu sana, lakini Mungu akikumbuka wewe, anasema nimeamua kurarua ufalme wa Sulemani, lakini kwa sababu ya viapo ambavyo nilimwapia Daudi, nyumba ya Yuda ndaiachia makabila mawili, ndanyang'anya 10. Kwa hawa watatawala kwa sababu nilimheshimu sana babu yao Daudi. Haleluya. Sasa wewe ukilazimisha, na kimsingi kanisani ukija ukatubu, ukanyenyekea, ukafuata miongozo ile, hakika yake Mungu anasema kila binadamu katika mikono yangu ni kama udongo katika mikono ya mfinyanzi. Hata kama kuna uharibifu ndani yake, inaweza kumfinyanga upya. Kwa kuwa hakuna binadamu ambaye ni mali ya shetani, hamna. Sisi sote kwa makabila yetu, rangi zetu, ni mali ya Mungu. Najua leo kuna wazazi, Mjapani akitengeneza Toyota au Isuzu, kila gari anatengeneza na spare yake. Ndio. Ndio. Na Mungu hivyo hivyo. Kila binadamu ulioko duniani alishaandaa bajeti yako. Katika afya, katika elimu, alishaandaa ulinzi wako. Ndio maana sasa nilikufahamu toka tumboni kwa mama. Nilikufahamu kabla misingi ya ulimwengu haijatokea. Hata ikipita miaka au siku, maombi yangu Mungu asahau. Na hata mwenyewe maombi yangu asiyasahau. Huwezi ukapita kwenye mikono hii ukabaki kuwa na kutu. Biblia inasema kitabu cha Wafalme wa Pili, kwa miaka mitatu uchumi wa Samaria ulianguka.
Kwa kuwa Samaria imeingia katika vita, kuna Washami na Sham. Sham leo ndio wanaita Syria, ili ndio Sham. Wakati ule ilikuwa inaitwa Sham, Damascus. Kwa taifa zima limezingirwa na Washam. Washami ni nchi iliyotukuka kwa wakati ule kwa silaha nzito za kivita. Kwa hiyo njaa ilizidi. Ilifika mahala watu walikuwa wanakula watoto wao. Mtoto umezaa mwenyewe, kila nyumba kwa wiki inatoa mtoto mmoja. Lakini Biblia inazungumza habari za watu wa ajabu sana. Wa ajabu sana. Watu ambao Mungu aliwafinyanga kuwa kimbilio la wengi. Na kila mtu aliyekimbilia watu hawa kusaidika alisaidika. Hata wakati ambapo kilimo kilisimama, sababu ardhi haina rutuba, ardhi inazaa mapooza, yani kama viazi ndani havikomai. Kuna wakati kule kwetu Iringa ukipanda mahindi ukivuna unaota kibunzi tu, akijatoa zile mbegu za mahindi, mapooza hayo. Au unapanda viazi utamu, ukivuna ukivichemsha vinadumbukia hivi, havijashika ule unga ndani. Lakini watu hawa maalum na wanakuja wakati maalum, japo walipata upinzani na ukinzani mkubwa, lakini kamwe ajenda yao ya kumtumikia Mungu haikukoma, ilibaki pale pale. Maandiko yanasema wakamwambia Elisha mtu wa Mungu, ardhi yetu inazaa mapooza. Yesu anaitika anasema, nyinyi ni chumvi ya dunia. Nyinyi ni chumvi ya dunia. Nyinyi ni chumvi ya dunia. Nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Mahali penye ninyi giza litakaa. Giza litakaa. Kama nchi ile Sodoma na Gomora kuna wenye haki 10, nitaponya nchi hiyo kwa ajili ya 10. Ndio mwendelezo ni huo huo tu. Hata kama wakiwa watano, nitaponya kwa ajili ya watano. Kuna wengine watapona kwa ajili yenu. Hata kama kuna watu walikuja mbele hapa, unapoombea unasikia wananuka sigara, Mungu atawabariki kwa ajili yangu tu, kwa kuwa mimi nimeomba, kwa kuwa mimi nimesihi kwa moyo. Ndio maana Elisha alitumia chumvi. Ule ulikuwa ni unabii kwamba chumvi halisi inakuja, Yesu ataitangaza kwamba kila watu ambao wameamua kumtumikia Mungu kwa dhati, kwa uaminifu, wanageuzwa kuwa chumvi ya dunia. Hata kama mahala kuna wanawake hawajai kuzaa watazaa. Hata kama kuna mahali kuna matasa watafunguliwa. Ndoto mbaya zitakimbia zenyewe.